Wewe nakuuliza ni kitu gani hiki? Hebu niambie ni kitu gani hiki?
Mzee, mbona unanisumbua mimi?
Nakuuliza ni kitu gani hiki?
Mbona unanisumbua mimi napiga picha?
Hiki ni kitu gani? Ni kitu gani hiki?
Si daftari hilo, hilo daftari.
Huu mwandiko wa nani?
Mzee, mbona maswali mengine yananiwa?
Huu mwandiko wa nani? Eh? Huu mwandiko wa nani nakuuliza?
Kwani hujui mimi mwanafunzi?
Kwa hiyo pumbavu. Wewe uko form 1, wewe uko form 1. Nakuuliza wewe uko form 1.
Kwani wanafunzi?
Usicheze na akili yangu. Wewe uko form 1 afu nakuuliza hii tarehe hii mwaka gani?
Kwani mzee mimi form 1 sijasoma?
Tarehe ngapi?
Ya jana.
Eh?
Ya jana.
Tarehe 24. Hii tarehe ya jana.
Ndio.
Okay. Daftari lote limejaa vitu, yani vitu vya form 1. Kwa hiyo hivi wewe inabidi tukupime, nikupime akili wewe. Ina maana umekaa ndani, unapoteza muda, unaandika vitu vya form 1, si ndio? Eh?
Nilikuwa namwandikia mtu notes.
Na wewe mwaka wa 3 chuo kikuu.
Aliomba nimwandikie notes.
Notes huyu nani alikuwa anasahisha humu? Hii kalamu nyekundu nani?
Mwalimu.
Eh?
Mwalimu.
Mwalimu wa nani?
Mwalimu wangu.
Mama yangu. Napoteza mtoto. Wewe uko form 1, mwalimu wewe uko form 1 wewe, nakuuliza uko form 1 wewe.
Mzee shetani nisamee.
Nakuuliza uko form 1 wewe. Wewe uko form 1.
Mzee pepo.
Mwalimu gani? Mwalimu wa sekondari anakusaishia wewe. Unachukua unasoma nani university mwaka hata. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anakusaishia hapa. Ina maana ulikuwa unasoma wapi wewe?
Tusheni mzee.
Tuition ya form 1.
Ndio.
Twende hospitali. Twende hospitali.
Kwani mzee mimi naumwa? Mimi bwana mzima.
Kama huumwi, wewe kama huumwi. Wewe kama huumwi. Aliyekuwa anaandika vitu vya form 1 ni nani?
Ni mimi nimeandika.
Eh? Eh?
Semesha kwambia nimeandika mimi.
Na ulikuwa unasoma tuition ya form 1.
Ndio. Ndio nilikuwa nasoma.
Lengo lako nini mwanangu? Kama una akili timamu, lengo lako ni nini mtoto wangu? Uko mwaka wa 3 chuo kikuu, lengo lako ni nini hasa wewe?
Urahisi mzee.
Urais wa nini?
Wewe hujui likizo hii mzee nani? Watoto wapo wengi kule tuition.
Nini?
Tuition kuna watu wengi.
Kwa hiyo shida yako ni kwenda kuwatazama watoto wa shule ya msingi, watoto wa form 1.
Sasa mzee si ulinikataza nani?
Eh? Nini? Ni ukataza nini?
Nisitembee na watu wazima.
Eh?
Ulinikataza nisitembee na watu wazima.
My God, Jesus. Jesus. Kwa hiyo unasoma tuition za form 1 ili ukawapata watoto wa form 1.
Mzee mimi nawasaidia majibu.
Unawasaidia majibu. Yule mwalimu wa tuition hawezi kuwasaidia. Kwa hiyo wewe nataka kujua unawasaidia wakati nao unaandika tuition. Nao unaandika unasaishiwa. Unawasaidiaje majibu? Kwa hiyo unasema kwamba urahisi wa kuwafikia watoto wa form 1. Ina maana wewe unatembea na watoto wa form 1.
Mzee anapokuwa anasoma.
Mwanangu nimekwambia mwanangu, kesi, kesi wewe, kesi, kesi, kesi.
Mzee mapepo sio mimi.
Eh?
Ni mapepo mzee.
Mapepo yako hapa. Nakuuliza mapepo yako hapa. Kwa hiyo umeona ukakaa na watoto wa form 1 ili mapepo yako yatoke.
Urahisi mzee.
Eh? Hivi wewe siku uliniambia mnaandika project, si proposal, si nini? Si ulisema wewe kwamba mnafanya kazi ya project.
Ndio. Lakini
Project inapatikana kwenye tuition ya form 1.
mzee sio peke yangu wa chuo ninasoma tuition kule.
Na kuuliza wewe ndio mtoto wangu. Hiyo project na hiyo proposal na vidudu gani vinapatikana kwenye tuition ya form 1?
Hapana.
Sikiliza mtoto wangu. Sielewi, si nikupeleke kwa wachungaji, si nikupeleke kwa mashehe, sielewi nikupeleke wapi ili hayo madude yatoke. Eh? Si nikupeleke wapi? Sasa hebu sikiza wewe. Hebu simama. Simama. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanangu, unaitafuta jela. Unasikia?
Ndio.
Unaitafuta jela. Unatafuta jela wewe. Wewe sasa hebu niambie, wewe hapo ulipo unamaliza chuo kikuu, yaani wewe mwaka huu unamaliza chuo wewe, si ndio?
Lakini mzee watoto wa form 1 hawezi kupata mimba.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri wewe. What? Nini? Unasemaje?
Watoto wa form 1 hawezi kupata mimba wadogo.
Kwa nini? Alikwambia watoto wadogo form 1, watoto wanaanza kupevuka tangu akiwa la 6 la 7. Watoto wanavunja ungo, mtoto aliyevunja ungo anashika mimba. Unasikia vizuri?
Ndio.
Alafu mtoto unamharibia maisha. Hebu sikiliza, mimi siku zote nakupa mifano na unatakiwa kunielewa.
Ndio.
Wewe unamaliza chuo saizi.
Ndio.
Ukimaliza chuo wewe, tuweke mfano umeenda kazini, umeoa, si ndio? Wewe utegemee kuzaa watoto?
Nategemea.
Unategemea kuzaa watoto? Sawa, fine. Ukishapata watoto wako wewe hapo ulipo, mtoto wako wa kike wa miaka 10, 11, 12, ukaikuta jitu la chuo kikuu linatembea naye, utafurahi?
Hatobaki salama. Hatobaki salama.
Utafurahi wewe?
Hatobaki salama huyo.
Utafurahi wewe?
Nitamaliza. Nitamaliza.
Kwa nini uwatendee watoto wenzako mambo yasiyofaa? Kwa nini wakati huo unategemea kwamba nikimaliza shule nilee familia iliyo nzuri? Leo wewe uko kudestroy watoto za watu.
Mzee, pepo mbona nimekwambia shetani.
Shetani gani, pepo gani linakaa huku mwanangu wewe? Umeshindwa kucontrol mwili wako. Wewe mtoto wangu, kwa wewe unamaliza chuo, kwanza pia utakuwa msomi wa aina gani? Kwamba ina maana yake wewe ukimaliza chuo sasa hivi yani uko kwenye masomo unawaza ngono mpaka na vitoto vidogo. Hivi wewe ukipata kazi ofisini, umepewa kazi TRA, umepewa kazi sijui wapi, sijui maisha yako yatakavyokuwa, sijui ni askari, sijui ni mdudu gani, atuachana na kozi unaosoma. Kwa hiyo nafasi yako ya kazi utaitumia kwa ajili ya ngono.
Nitakuwa na mke mzee.
Utakuwa na mke. Mtu anayewaza ngono aridhika hata na mke wake, maana umekuwa mtumwa wa dudu lako hili. Hili dude hili linatumikisha akili yako. Inatakiwa, unasikia vizuri?
Mzee
Ngoja nisikize vizuri. Akili yako isiendeshwe na mwili wako.
mzee pepo sio akili.
Mwili wako uendeshwe na akili. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Wapo mpaka sasa hivi akina baba watu wazima. Wako mpaka ninavyokuambia mwanangu, wenye kilema kama wewe. Kuna watu wazima kama mimi wako mitaani, wako maofisini. Akili zao zinaendeshwa na hili dudu. Kumbe kinachotakiwa ni kwamba hili dudu liwe controlled na ubongo. Usiwe mtumwa wa mwili wako huu. Huu mwili wako uwe mtumwa wa akili. Ukiwa unawaza maendeleo, mwili wako wote uelekee kwenye maendeleo. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Usitawaliwe na uchi mwanangu.
Ndio, ndio.
Usitawaliwe na katikati ya mapaja mwanangu. Sawa?
Ndio.
Utakuwa mtumwa maisha yako yote. Yaani ukikaa utakuwa unawaza ngono. Ukilala unawaza ngono. Ukifungua hata smartphone hizi, akili yako itakuwa kwenye ngono. Iko mijitu na kueleza. Tena mijeni baba mizima. Nikwambie mwanangu. Unasikia? Unaona ndege zinapaa angani?
Ndio.
Zile ndege zimegunduliwa na watu ambao walikuwa hawawazi uchi. Unanisikia?
Ndio.
Umeona watu kuna mafilosofa, vitabu mnavyosoma chuoni. Watu walitumia akili zao mpaka mavitabu yale mnayosoma hayajaandikwa na watu wanaowaza ngono. Yameandikwa na watu ambao wako duniani kuproduce. Mungu aliumba binadamu kwa ajili ya kuumba, kuleta vitu katika kumsaidia kuufinyanga ulimwengu. Hao watu wote wanaotawaliwa na ngono, mara nyingi akili zao huwa zinaishia hapo hapo. Yaani akiwaza akili yake inaishia kwenye uchi. Akiwaza akili yake inaishia kwenye uchi. Na sitaki uwe mmojawapo. Na matokeo yake ni kupata magonjwa ya zinaa na ukimwi. Alafu hutakuwa na familia iliyo njema, my son. Take care of yourself. Unaelewa?
Ndio, nimekuelewa lakini
Shika hilo mwanangu. Understand?
mzee kuna mmoja nimemsovia maswali jana.
Umefanya nini?
Nimemsovia maswali.
Nini?
Kuna mtoto mmoja mzuri sana leo
Unasemaje?
Kuna mtoto mmoja mzuri sana leo.
Hivi akili yako.
LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.